Okay. Nashukuru sana kwa muda huu. Kwa majina kama nilivyotambulishwa, naitwa Ben Winston Kaingi, ni mwakilishi wa Powerhose Tanzania. Niko na Ezra Bushanga, mwakilishi mkuu wa Powerhose Tanzania. Ya Powerhose inazalishwa na kiwanda kimoja kinaitwa GMB SPTs, kinatokea Austria, na kinywaji kinachozalishwa sio kimoja, kuna aina nyingi, kuna varieties za vinywaji. Kuna energy kama tatu, kuna Red Rush Powerhouse, kuna Malta Energy na kuna hii Original Energy ambayo inazinduliwa leo Tanzania. Ya GMB ambao ndio wazalishaji na Powerhouse ndio brand, ni brand kubwa sana iliyoenea sana duniani. Ya kwa mfano Nigeria, nashukuru Bwana Mwijaku ameongea kama alishawahi kufika huko na akaiona kweli ipo. Nigeria kwenye market share ya Africa, Powerhouse ina asilimia kubwa sana na ni premium brand. Tukisema hivyo na tunaelewana. Na Uganda ipo, Djibouti, Ethiopia, Dubai, nchi nyingi ipo. Na Powerhouse Energy Drink ni official partnership wa Manchester City kwa nyanja zote za kimichezo. Ukiangalia hata logo kwenye jezi wamo. Na tunafurahi sana kufanya hii kitu na King Music chini ya uongozi wa ALIKIBA na meneja wake, na tuliangalia vitu vingi sana na yeye alituangalia sana kwa umbali, akaangalia it's abroad. Ni kampuni kubwa sana worldwide. Nadhani kwa heshima yake asingeweza kufanya kazi na kampuni yoyote. Tunashukuru sana. Kingine, Powerhouse Energy Drink ina vitu vyote. Kwa mfano ingredients zote za energy drink, lakini yenyewe imeenda mbali zaidi kwa sababu mzalishaji wake mkuu wa kile kimea ana experience ya miaka 150. Ukisikia ladha yake, I say hutajuta. Kingine ni ina less sugar. Haina nani sana, sukari sana. Nadhani mtaionja mtajua ladha yake. Powerhouse tunafurahi sana kwa ushirikiano wa King Music na ALIKIBA, na tunaahidi hatutamwangusha. Kuna a lot of incentives mbele, sio kwetu tu sisi kama Powerhouse, kwa King Music na kwa watu waliokusanyika hapa. Nadhani kwa baadaye mtaiona inakwenda. Tunawagusa sana upande wa michezo, tunagusa sana upande wa wasanii, nadhani ndani ya michezo. Kwa hiyo kwa sababu kampuni ni kubwa na sisi tuna malengo makubwa, ndio maana kuwa na Manchester City sio kitu kidogo. Nashukuru sana na nimefurahi kwa hili na nina furaha zaidi Powerhouse kuwepo Tanzania na kushiriki na nyewe wa Tanzania kitu ambacho ni bora zaidi. Nashukuru sana.
Asante sana my brother Ben Winston. Sasa naomba nimkaribishe King mwenyewe aje azungumze nasi siku nzuri ya leo kuhusiana na uzinduzi huu kabla ya kwenda kuonyesha ishara ya kusaini mkataba wetu rasmi kwamba sasa kazi iendelee. Makofi kwa King tafadhali jamani. Karibu sana my brother ALIKIBA.
Asante sana. Habari zenu? Yes. Hata mimi na furaha kubwa sana kwanza kwa uitikio wenu. Sio tu kwa sababu mnakuja kwa sababu ya kazi yenu, lakini pia ni jambo sisi kwetu ni jambo kubwa, kwa Tanzania ni jambo kubwa, na ni vizuri mabadiliko kama hivi yanapokuwa yanatokea kila wakati, mwamko unatokea. Nimefurahishwa sana na furaha kubwa kuwatangazia Watanzania kwamba nimeingia partnership na Powerhouse. Siwezi kuambia mna muda gani, ni ya muda gani, lakini ni product kubwa. Nimefanya research kabla sijaingia, na najua mna maswali mengi baadaye ya kuniuliza, lakini vile vile ninayo majibu yenu. Ila kiukweli ni najiengage na mambo haya na business hii kwa sababu mimi ni mwana sports, mimi ni msanii, mimi ni mwanasanaa, mimi ni mchapakazi, mimi ni mwajibikaji katika majukumu tofauti tofauti, mimi ni binadamu kama nyinyi.
Na mimi pia nahitaji muda wa kupumzika, nahitaji muda wa kurelax, nahitaji muda wa kufikiria ili niweze kuendeleza maisha yangu na kufanya kazi zangu kwa bidii. Mimi pia nahitaji kuwa na nguvu za ziada. Unapokuwa umetoka kwenye majukumu yako, unapokuwa upo katika majukumu yako, unapotakiwa kwenda katika majukumu yako, kuna vitu vinaweza vikakuwezesha kwa urahisi zaidi kufanya majukumu yako kwa urahisi. Umewaletea nguvu ya farasi, Power Horse. Nimeona inanifaa, that's why nimeona ni encourage watu wengine waweze kujaribu na wajionee urahisi wa maisha utakavyokuwa. Tumekuwa tukifanya kazi kwa bidii kwa kauli mbiu ya hayati baba yetu aliyotutoka Mheshimiwa Magufuli, tuchape kazi. Kazi kweli imechapika, lakini yes, kazi na basi na nguvu ya ziada ili tuweze kufikia kwa urahisi na kuendeleza kufanya kazi zetu kwa umakini. Hii yote ni kuwajali, ndio maana nimeona nijiunge na Power Horse kuweza kufanikisha hili kwa Watanzania, kurahisisha maisha vile vile. Power Horse ni kinywaji, ni energy drink. Energy drink ambayo itakuwezesha wewe kufanya hayo yote niliyokuambia. You guys mmekuja hapa asubuhi, I believe mlikuwa na press conference nyingine ya Access. Ukijisikia wiki kidogo unaweza kupata Power Horse ukarudi katika mudi yako ile ile. Hilo ndio lengo na maana nilikuwa nimemaanisha. Lakini tunajiengage katika hizi business ni kwa sababu sisi ni watu muhimu sana katika jamii. Na unapoonyesha kwamba unajali, unapoonyesha kwamba una nia, watu wanakusupport, basi mimi na wasupport wananchi na watu wangu kupitia Power Horse. Ongezeni nguvu ili tuweze kuendelea. Karibuni sana na naomba mjisikie huru kabisa na furaha katika kutesti kinywaji chenye kiwango cha hali ya juu international. Ni brand kutoka Austria. Kama alivyosema Musa, experience yake ni muda mrefu sana, kimetengenezwa toka mwaka 92, na vile vile kimetengenezwa na kampuni ambayo inatengenezea viwanda vingi sana, viwanda ambavyo vinatengeneza kampuni nyingi sana, 150. Kwa hivyo kiko very trusted katika ubora, na mimi mwenyewe ni mtu wa kuonja hizi product, ni mtumiaji mzuri wa product. Kama nilivyowaambia katika tangazo langu la Instagram, nilisema kwamba nimekuwa nikifanya kazi, nimekuwa nikiperform kwa muda mrefu, nimekuwa nikiwaandikia mashairi, lakini huwa natumia energy drink. So I had to find the better one na kuwaonyesha kwamba this is my secret. Karibuni sana na mkajionee mtaani. Hivi tukitoka hapa huko mtaani mtazikuta tayari Power Horse zimeenea. Asanteni sana.
Asante sana Ali, asante sana.